Kwanza na kutatua changamoto na kero kwenye mambo ya ardhi katika wilaya yetu ya Kinondoni, na hii ni moja ya changamoto ambayo imefikia pia viongozi wetu na imefika ofisini kwangu pia. Walichofanya ni kwamba kesi ya shambani inaamriwa shambani. Kesi ya kwenye viwanja vya Kinondoni tunaamlia huku huku, kwani imekuja na TANROADS na watu wetu wa manispaa, lakini tumeona kwamba hii imeingia mita 1.6, na kikubwa ni kwamba nampongeza sana mtendaji mkuu wa TANROADS, alishakuja naye pia akaona hapa. Kwa hiyo katika mazungumzo ya pamoja ni kwamba kila mtu atafanya kazi kwenye eneo la kwake, lakini tukikumbuka kwamba ardhi yote ni ya serikali, lakini kuna kipindi fulani ambapo mtu anakabidhiwa ardhi na mwingine anatumia ardhi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba TANROADS nao kama TANROADS wataondoa hiyo mita 1.6 itahamia mbele hapa, na huyu mwenye chake pia na yeye aendelee na shughuli zake kama kawaida, na hilo ndio jambo tumekubaliana, na ili isitokee fujo nyingine ya aina yoyote, ili wananchi waweze kuhudumiwa kwa ajili ya bus shelter, sehemu ambayo kutakuwa na kivuli na mfanyabiashara afanye shughuli zake, lakini na miundombinu pia na yenyewe endelee kufanya shughuli ambazo zilipangiwa ziweze kusaidia wananchi. Hilo ndio kikubwa. Nilichokuja hapa ni kuangalia mipaka jinsi ilivyokaa ili tuweze kutatua hili kwa umakini na kwa weledi bila kumwonea mtu yoyote. Sasa wito wangu ni kwamba mwenye eneo alitumia eneo lake kwa namna inavyotaka kutumika kwa ajili ya mipango miji na asimuingilie mwenzake wa jirani. Hilo ndio kubwa zaidi. Hilo kubwa zaidi. Maana hapa amekubaliana kwamba alikuwa anataka kumcompensate, akasema hapana, mimi sihitaji hiyo. Kwa hiyo kilichochaguliwa sasa ni kwamba tu TANROADS warudi eneo lao ambao ni eneo la serikali kama kawaida, na huyu pia ni mdau wake kwenye eneo la kwake. Kila mtu kwenye eneo lake, na sisi kama serikali tunarejea upande huu ili tuendelee kuwahudumia wananchi wetu, na hilo ndio ambalo tumeifanya hapa, na hii imefika kwenye meza ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumeamua kuendelea kulifanyia kazi ili ifikie ukingoni. Ni matarajio yetu sisi kwamba ndani ya siku 14 yote hiyo imeshakwisha hii. Ndivyo ambavyo tumekubaliana kwamba na siku 14 kibanda kimetoka kimekaa kwa pale mbele ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Lakini wito wangu pia kwa mfanyabiashara next, wakati mwingine asijichukulie sheria mkononi. Hapana kujichukulia sheria mkononi. Maana kwanza alikuwa ameziba kabisa mabati hapa. Kwa hiyo ikaelekea sasa kutokuelewana kati ya TANROADS na hao wenyewe. Lakini nampongeza pia alivyoona TANROADS pia akaamua kufanya hivyo alivyofanya. Sasa leo nimekuja mimi hapa kuhakikisha kwamba mgogoro unakwisha kabisa ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za kunufaika na mradi mzima wa barabara hii kuanzia Morocco inakwenda mpaka Mwenge, ambao sisi kama wilaya tumetangaza rasmi kabisa kwamba hii ni smart area ambaye kila mtu ambaye kwenye eneo hili ana wajibu wa kuangalia usafi katika eneo ambalo liko karibu na yeye. Na huyu ni mmoja wapo, ni wadau na wote tumeona pamoja hawa, tumeshakaa nao. Sasa ikiendelea kukaa hivi maana kunakuwa ni uchafu tena. Na sisi tungependa uchafu uendelee kukaa hapa. Mabati haya yanatakiwa kutoka haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba wakati tunaendelea kujenga hapa, kitoa hapa, basi yatoke haya isogezwe hapo, wananchi waweze kupeleka kwa nyuma au kwa mbele, na wananchi wanufaike na kivuli cha kwenye bus shelter hii ili waweze kufurahia mradi mzima huu wa Morocco Mwenge katika barabara hii mpya.